Thoko ndetwo mũka wa Ruto na mũgĩe rami, kaba njĩtĩke mũka wa Ruto na andũ a Mĩrangi-inĩ magĩe na rami. Nĩguo andũ aitũ nĩ mwanjĩtĩkĩria thiĩ na mbere njikare thirikari-inĩ ĩno ndĩmĩrũĩre ĩno tũtindĩke indo itũkinyĩre ĩ tondũ tũtingĩcaria thirikari andũ aitũ. Sorry naibu wa rais, nimeongea Kikuyu sana. No githĩ ona Mũmĩrũ to Mũgĩkũyũ, ithe to araigua ũrĩa ndĩrauga na nĩ araigua ndimũrumĩte na nĩ araigua ndimũcambĩtie. Ndĩrauga atũtongorie tũtahe thirikari-inĩ ĩno tondũ Mũgĩkũyũ ndangĩtuĩka arĩrũaga. Twagiĩkire mĩaka 24 ya Nyayo rĩrĩa tuonire thirikari ya Kibaki tũkĩona maendeleo, nĩguo kana tiguo? Tũragiĩka tũgĩetha thirikari ĩno na ĩno nĩ itũ, ĩno nĩ itũ kana ti itũ? Twamĩona tũtingiuga ningĩ tũtige ĩno atĩ tũgethe ĩngĩ, tũkũruta wĩra na ĩrĩkũ? Nĩguo mauga andũ a Karau, tũcoke rĩngĩ, tũcoke rĩngĩ na rĩngĩ. Mwathani amũrathime, asanteni.
Wapi nduru ya Kimani Ichung'wah? Asante sana. Bas, Mirangine oi, Karau oi. Wacha sasa nimuite Mama Faith Gitau aseme jambo.
Ngemi ya kana, ngemi ya gatano. Asante sana na kushukuru sana Your Excellency the Deputy President. Wakati tulikuwa tunatafuta hii serikali, tulikuja hii kiwanja hapa hapa, tukaambia mama boga, tukaambia wale wanafanya biashara, sisi tunaenda kuwatafutia ndio mfanye biashara zenu kiheshima. Na ndio wakati huu nashukuru sana nikiona hii market inakamilika, ndio mama boga na wale wote wana biashara, hata vijana wetu wataenda kufanyia biashara pale. Tunashukuru sana na tunasema asanti. Tulienda tukasema barabara zetu za Nyandarua ziko mbaya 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 bovu. Tukatafuta hii serikali ndio barabara zetu ziwe na lami kama barabara zile zingine ambazo tunaona kule kwingine. Saa hii tuna witness barabara zetu zote zimeanza kutengenezwa na tutakuwa na lami hapa kwetu Nyandarua. Kwa hivyo biashara zetu tutafanya vizuri. Na kuomba Your Excellency, kuna vijana na wazee wale wanalete viazi pale, na siku nyingi tunawaitaga brokers, lakini wako hapa na sisi ambao wanaendanga kwa shamba wananunua viazi wanaletea wamama hapa ndiposa wauze. Wamenituma kwako siku hii ya leo, wanasema they are very much organized. Ukiinua wale wengine, hata hao uwainue. Asante. Your Excellency, tulikuja kwenu sisi viongozi wa Nyandarua, Tukasema hapa kwetu Nyandarua tuko na colonial villages na hawa watu hawana title deeds, na umetusikia umesema title deeds, wanapewa title deeds, hata hapa Mirangine wanapewa title deeds. Asante sana Your Excellency. Ya mwisho nikimalizia, wakati ulikuwa waziri wa security wa interior, kumbuka tulikuwa na wewe pale Kipipiri, nikakuomba gari za security, hawa polisi hawa wote tuongezewe gari za security, ndio insecurity ile iko hapa Nyandarua iishe, kwa sababu wataweza kufanya patrols usiku. Tuna wizi wa ng'ombe hapa, tuna wizi wa mbuzi hapa. Tukipata hizo gari za patrols, hiyo maneno yote itaisha na Nyandarua tutaendelea mbele na Mungu ataachwa akiwa Mungu. Mungu awabariki sana. Thank you very much.
Wow, asante. Thank you. Sasa wale nimesikia vile Mama Faith amesema tutaongeza magari ya security hapa ili usalama ukuwe mzuri hapa. Ya pili, wale watu wetu hapa Nyandarua ambao bado wako kwa colonial villages na ambao hawana title deeds, tumepanga team ya Nyandarua, representatives from all the colonial villages, nasikia siko 19, wakuje next week ndio niwasikanishe na wizara ya mashamba na ardhi ili tuhakikishe kwamba tumetoa title deeds kwa all people living in colonial villages hapa Nyandarua. Wacha sasa nimuite Mheshimiwa Mathu atusalamie. Wapi nduru ya Mheshimiwa Mathu?
Mgeni wetu wa heshima, naibu wa rais, waheshimiwa ambao wamekuja hapa na watu wa hapa kwetu, hamjambo? Mungu ni mwema kila wakati. Mirangine sasa ndio host ya Deputy President, ako hapa kwetu nyumbani. Mheshimiwa Deputy President, tunakushukuru kwa hii soko. Hao watu wana shukran, wanaomba tu ikimalizika. Tuko na damu hapa na hii damu tuko na maji mingi ya kufanya irrigation. Mheshimiwa Naibu Rais, tunakuomba hao watu kama hawatasikia serikali yako na Rais Ruto atupee pesa ya hii damu tumalizie mambo ya irrigation. Hii soko yote tujaze na chakula kutoka Nairobi, sisi tutawapee chakula mingi mingi. Ya pili, Mheshimiwa Naibu wa Rais, tunakupenda sana na umeona vile watu wamekuja kukuona. Iko shida moja ningeomba, na hii watu hapo wataacha wakiniambia mheshimiwa wetu au kuambia naibu rais, tuko na PS wa barabara kuna kilomita 7 hapa kutoka hapa kwa DC kuenda mpaka Gituamba. Hiyo barabara saizi haipitiki kwa sababu contractor amerudi. Mimi nakuomba uamrishe yeye afanye maintenance, au watu wetu wakuwe wanapitia hiyo barabara. Ya mwisho hapa Wakiongo Town, naibu wa rais hajai kuja tena hapa. Tuko na Wakiongo Colonial Village. Umesema utakuja hapa tarehe 17 mwezi ujao kufungua hii soko. Tunakuomba kama watu ungekuja tu wape title deed zao, hii town imekuwa kubwa, ipanuke na tuendelee. Kwa hayo mengi na machache, sisi tunashukuru sana.
Wapi makofi ya mheshimiwa?
Mungu awafanye.
Makofi. Thank you. Thank you very much.
Asante.
Bas, Mheshimiwa Mathu amesema tutafute maji ya irrigation kupitia hii damu, si namna hiyo? Ya pili, unajua sasa hiyo ndio kazi ya viongozi. Kazi ya viongozi ni kusukuma mambo ya wananchi, sio uchochezi na vita na nini. So hiyo nimechukua nipeleke huko nikoroge na watu ya irrigation na watu ya agriculture. Hiyo jibu nitawatolea siku ile nitarudi hapa. Pia amesema tupeane title deeds, tutajaribu kuharakisha. Sijui kama zitakuwa ready by June, lakini hata ikichelewa kidogo haiwezi pita miezi 3, tutakuwa tumepeana title deeds in all the colonial villages. Ya mwisho, mheshimiwa pia amesema mambo ya hiyo barabara ya kwenda Gituamba. PS wa barabara kwa hapa, pole siku muintroduce. Huyu anaitwa Engineer Mbogwa. Huyu Mbogwa aumete kuria Kinangovu. Nemuye Kinangovu? Nemuye Kinangovu? Kuja hapa. Huyu ndiye anaitwa Engineer Mbogwa. Nemuaigwa. So wewe Mbogwa, wanasema lami ikiendelea, tuende tutafute pesa kidogo ya maintenance 7 kilometers, enda ufanye hiyo kazi. Sitaki kesi na wananchi hapa nikirudi hapa. Si namna hiyo? Bas. Niliwaambia msema kesho ni muongo. So wacha sasa.